To my channel. And also press this bell icon.
Kwa sababu Dube anawapa chachu mabeki wetu wakina nani? Wakina Jobu, wakina nani? Hawa naongelea wa Kitanzania, mimi siongelea wa nje, naongelea wa Kitanzania. Yaani anawapa chachu akina Shabalala, anawapa changamoto akina Kapombe ambao wakicompete na yule Dube au wakompete na Dube wawili kama yule, timu yetu ya taifa itakuwa strong.
Shabalala.
Kwa sababu saizi ukiangalia hatupati hatui fiti kwenye hizi mechi tunazocheza, kwa sababu wachezaji wanaocheza mechi za ligi kuu kwa Watanzania ni wachache sana.
Sakata kama hili la Prince Mpumelelo Dube katika engo zenu, huwa hii inatoa inakuwaga na viashiria gani kwa mchezaji?
Binafsi huwa sipendi sana kucomment kuhusu mpira wetu kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye nimetengeneza jina na ni kioo cha baadhi ya watu, ingawaje hawani respect vile ambavyo mimi naamini, lakini huwa sipendi sana kucomment. Kwa sababu gani? Nikicomment nitaongea ukweli. Mimi nimecheza nje ya nchi miaka 5, 6 pamoja na Congo. Nimecheza South Africa miaka 4, Mozambiki mwaka mmoja nikiwa bingwa wa Moçambola, mwaka mmoja nikiwa na FC Lupopo. Kote kule nilikopita nimekutana na makocha wa Kizungu, wa Kiarabu, weusi, wa Latin, lakini pia nimecheza national team chini ya Mwalimu Maximo kwa misimu 7. So kuna kitu nakijua. Kama kuna kitu nakijua, nikijaribu kucomment ule ukweli na uhalisia, kuna watu watanichukia, kuna watu wataziba njia zangu za kutafutia riziki kwenye mpira, kuna watu wataziba njia za watoto wangu kuja kucheza huu mpira. Kwa hiyo sometimes tunalazimika kukaa kimya. Lakini ukweli ni kwamba mpira wa Kitanzania unaongozwa na watu ambao sio wote, asilimia kubwa ya watu wanaoongoza mpira wa Tanzania hawajui mpira. Sio, unanisikia? Hawajui mpira, lakini pia hawataki kujifunza. Yaani ukitaka kumwambia kitu ambacho ni cha mpira, wewe umekuwa adui yake, unajua sana. Lakini mpira una principles zake, mpira una njia zake, mpira una mitindo yake. Sawa? Mfano mkubwa ukiangalia sasa hivi tunaongelea swala la Dube, lishajitokeza, sio Dube peke yake, nafikiri lishajitokeza kwa Faisal, lishajitokeza kwa Yondani, lishajitokeza kwangu mimi mwenyewe natoka Mtibwa kuja Simba. Nimekaa nafikiri kama unakumbuka nimemlipa Mtibwa milioni 8. Kipindi kile milioni 8 sasa hizi ni hela ndefu mzee. Sawa. Mimi napata tabu, lakini timu ilichukua hela kwa kutokuwa na viongozi waadilifu na wanafuata principles za mpira. Lakini haki yangu ilizulumiwa. Umeelewa? So hivyo vitu vipo na vitaendelea kuwepo. Ili tuje kubadilisha hichi kitu, labda lipige bomu pale sehemu pale watu wafe. Bila hivyo hakuna kitakachobadilika.
Uhuru, mnapokuwa wewe kama mchezaji sasa binafsi ulishasema swala kama hili lilishakukuta, unapokuwa kwenye situation kama hii huwa inakuathiri kiasi gani kwenye career yako?
Mchezaji wa Kitanzania itamuathiri pakubwa sana. Kwa mchezaji wa Kitanzania itamuathiri pakubwa sana kwa sababu mchezaji wa Kitanzania anaweza kucheza mpaka ligi kuu miaka 5 lakini hana milioni 1 kwenye akaunti.
Naweza?
Kucheza mpaka miaka 5 ligi kuu lakini hana milioni 1 kwenye akaunti. Kama mnanibishia tutoke saa hizi tuanze kusearch baadhi ya wachezaji, naweza nikakupa names na nikamwambia tukaa na huyu muulize ana shilingi ngapi kwenye akaunti yake. Ana miaka 5 kwenye ligi, hajawahi kupata call up ya national team, lakini pia hana hata milioni 1. Mchezaji kama huyo ikitokea sakata kama hili, unamuathiri kisaikolojia, unampoteza kabisa kwenye mchezo na anaweza asirudi. Mtu kama Fei karudi kwenye mchezo kwa sababu Yanga kuna Vicente alikuwa anapata. Lakini ingemkuta lile swala anatoka timu kama Coast, angemkuta lile swala anatoka timu ndogo ndogo hizi za pembeni sijui Geita, obvious asingerudi mchezoni. Kwa sababu gani? Ukicheza miaka 5 wewe huna mtaji wa kutoka hata kwenda Kenya tu kutafuta timu. Alafu hapa ndani kwako kuna shida, yaani wewe unakuwa nani? Wewe unakuwa ni mtu mwenye chuki tu, yani chuki zako hata kwenye mazoezi, kwenye mechi wewe ni chuki tu, zaidi utakuta unarukia watu. Ndio maana unakuta wakicheza Simba na Yanga au wakicheza Simba na timu zingine au Yanga na timu zingine, wachezaji wa timu zingine wanafika sana kwa sababu wanapata sana. Kwa hiyo sisi binafsi linatuathiri. Wenzetu wageni haliwezi kuathiri. Kwa sababu kwanza kama Dube nafikiri ana mwanasheria wake ambaye yuko strong. Hata kesho anajua nini kinafanyika, nini kinaendelea. Jua Dube sio chizi atoke tuseme nenda kuvunja mkataba. Sio chizi. Anajua nikitoka hapa nakwenda wapi, nikitoka hapa nalipa nini, nikiambiwa kulipa hiki nitalipa nini, nitatoa wapi. You got me? So sisi tukijengewa misingi sahihi ya kuwa na mitaji toka huku chini, na maana daraja la pili, mchezaji anacheza daraja la pili hajui mshahara maana yake nini. Yaani mpaka mama yake aumwe tumbo ndo apewe 20,000 mpelekee mama, lakini hajui maana ya mshahara. Kwa hili swala hata TFF nafikiri kama wataweza kuisikia hii interview, wajaribu kuangalia kwa umakini sana. Wachezaji wa Kitanzania wengi wanacheza mpira msaada. Yaani wanajichezea tu mradi wacheze. Hawana maslahi yote kwenye mpira. Mchezaji ndio maana nakwambia anacheza miaka 5, hana mtaji na hana nauli ya kwenda hata Kenya kutafuta timu. Kama unakumbuka mimi naondoka Simba, nimecheza timu kubwa, lakini nimejilipia tiketi ya ndege kwenda South Africa kutafuta Jomo Cosmos ambayo ilinihitaji. Lakini nikamwambia kama unaweza jilipie tiketi njoo. Baba mkwe wangu Ndo alitoa dola 200, mimi nikaenda Kisauzi, nikafanya majaribio, nikafanikiwa. Kwa hiyo isingekuwa yule mzee, mimi Sauzi ningeisikiaga kwenye bomba.
Uhuru, swali la kumalizia kabisa. Swali la kumalizia ila kumalizia. Ungekuwa nafasi ya Prince Mpumelelo Dube, sasa unapewa nafasi ya kumshauri Dube kwa sasa, unaweza kumshauri afanye nini?
Kama nilivyosema awali, Dube ni mchezaji ambaye yuko under management ambayo inajitambua. Kwa hiyo mimi hata nikimshauri ni kazi bure, ni upumbavu. Mimi nafikiri Dube tayari pale alipo ameshashauriwa kabla hajatoa neno, kabla hajaandika barua, kabla hajafanya lolote, tayari alikuwa ameshashauriwa, anajua nini anakwenda kukifanya.
Kwa hiyo unaamini ya kwamba nyuma yake kuna watu sahihi?
No, sisemi hivyo. Sisemi hivyo. Nataka kunigombanisha na watu. Sisemi hivyo. Sisi tunachotaka ni kumuona Dube anacheza mpira. Kwa sababu Dube anawapa chachu mabeki wetu wakina nani? Wakina Jobu, wakina nani? Hawa wanaongelea wa Kitanzania, mimi siongelea wa nje, naongelea wa Kitanzania. Yaani anawapa chachu akina Shabalala, anawapa changamoto akina Kapombe ambao wakicompete na yule Dube au wakompete na Dube wawili kama yule, timu yetu ya taifa itakuwa strong.
Shabalala.
Kwa sababu saizi ukiangalia hatupati hatui fiti kwenye hizi mechi tunazocheza, kwa sababu wachezaji wanaocheza mechi za ligi kuu kwa Watanzania ni wachache sana. Uwanja ndani ya uwanja, na ni timu ambayo iko vizuri. Kama umesikia bosi wetu hapa, kama umeweza kumfanyia interview sijui, amekwambia timu inaenda camp Dubai. Kwa hiyo nafikiri tukitoka Dubai tutakuwa vizuri zaidi.
Bosi ana dogo.
Hana dogo, ndio maana nakwambia nafikiri umemfanyia interview au bado, nikupe chance ukafanyia interview usikie. Ngoma inashuka Dubai, viongozi 10, wachezaji 30. Kwa hiyo tukirudi hapa kutoka Dubai kabla Ramadhani, nafikiri mambo yatakuwa bam bam.
Unaambia nini sasa? Unaambia nini mashabiki wote waliokaa katika kundi A, akiwemo Silent Ocean for Security, Jefagi na ye mwenyewe Armara pamoja na Barbarian?
Armara nawaambia yani sisi hatupoi, au sio? Kwa hiyo twende kazi, Ramadhani karimu.
Twende kazi.
Ramadhani karimu.
Uhuru, mnakwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza Jumatano ijayo na mmetuambia kuna uwezekano muda wote kuanzia sasa mnaondoka kwenda camp Dubai. Hauoni kama ni muda mfupi wa maandalizi kwenu kuelekea michuano kuanza?
Kwamba kempu mnaenda kutolewa mbio, yani kempu sio kwamba mkitoka hapa mnaenda kempu sehemu fulani, yani kule ni nduki. Kempu ni sehemu ya kwenda kubadilisha akili ya mchezaji. Una relax. Unaweza tukaenda Dubai kuogelea tu, kwa sababu timu iko vizuri na fedha, kwa hiyo hakuna shida. Yani kunaweza tukaenda kempu kwa ajili ya kurelax, tunakufanya wachezaji wakae tayari kwa mchezo, bwana tumesafiri kwa sababu ya mashindano. Kwa lakini maandalizi yote tushafanya hapa, na ukiangalia leo umeona wachezaji miili bado haijawa fit. Miili bado haijaachia, yani wana ile nini? Yani mwili bado umekaza, au sio? Lakini wakitoka Dubai wakaenda kuogelea kule kwenye visiwa vya maraha, nafikiri wakirudi hapa, oya oya.
Nataka nafahamu umecheza mpira kwa muda mrefu sana. Inapotokea sakata kama hili la Prince Mpumelelo Dube katika engo zenu, huwa hii inatoa inakuwaga na viashiria gani kwa mchezaji?
Binafsi huwa sipendi sana kucomment kuhusu mpira wetu kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye nimetengeneza jina